بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika darasa yetu ya hadithi leo ndani ya kitabu chetu hiki maarufu Al-Arba'in An-Nawawiyya li Sheikh Abi Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi alayhi rahmatullah. Rahimahullah. Na leo nitakuwa katika hadithi alhadithu athani ashar, hadithi ya 12. Qala al-muallif الشيخنا المبجل رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. أنا سيما الإمام النووي رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema. Kwa maana Abi Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia hadithi hii ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, min husni islamil mar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, kuacha kwake lisilomhusu. Tarkuhu ma la ya'nihi ni kuacha kwake lile ambalo halimuhusu. Hii ni katika uzuri wa Uislamu wa mtu au uzuri wa dini ya mtu, kujiepusha na kujiweka mbali yale ambayo hayakuhusu. Al-Imam Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala anasema hadha al-hadithu rawahu Tirmidhi wa ghayrihi wa qala hadithun hasan, wal hadithu al-hasan huwa ma duna martabati sahih, hadithi hasani ambayo iko chini ya hadithi sahihi katika daraja. Wa baadhi ulama yudkhiluhu fi sahih, na baadhi ya wanaozuoni wanaingiza katika hadithi sahihi moja kwa moja. Wayaj'aluhu mimma yuhtaju bihi, na huiweka katika zile hadithi ambazo hutolewa hoja. Lakini sahiha arfa minhu, lakini hadithi sahihi inakuwa iko juu zaidi kuliko hadithi hasan. Na alipozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, min husni islami almar'i ay min tamami dinihi, katika kutimia dini yake, katika kutimia dini ya mtu ni kutojishughulisha na mambo yasiyomuhusu. Mambo yasiyomuhusu mamoja itakuwa sio katika mambo yanayohusiana na dini yake, mathalan ya dini nyingine. Mambo haya wewe hayakuhusu, achana nayo. Shika katika yale ambayo Uislamu wako unakutaka uwe katika hayo. Na kadhalika haikuja kwamba tukisema kama baadhi ya watu wanadhania hivyo kwamba umewakuta watu labda wanazozana kwenye jambo fulani, wanakaribia kupigana au wana mizozo katika hali kama hiyo, basi sema ah, bana wao na mambo yao bana. Hapana, kama unaweza kutoa nasaha, toa nasaha juu ya hilo. Tafahamiana vizuri. Sio ukasema kwamba hao wanajua na wenyewe wana mambo yao wenyewe. Hapana. Kama unaona kwamba hapa naweza nikatoa nasaha labda nikasikika, fanya hivyo. Uachanishe na uwape nasaha vizuri, wape maneno ya kisheria ili warudishe katika usawa. Haina maana ya kwamba lisilo kuhusu basi hata ambalo ile una uwezo nalo kuondoa, kwa sababu huo ni munkari. Sema watu wanatukanana mathalan, wanataka kupigana, huo ni munkar. Sio ukasema basi waachane na mambo yao, hilo jambo halinihusu mimi hilo. Hapana, ila yale ambayo yasiyokuhusu unatakiwa ujiepusha nayo. Kwa hiyo min tamami dini ni katika ukamilifu wa dini yake Muislamu. Ukamilifu wa dini yake mtu ni kujiepusha na yale ambayo yasiyomuhusu. Fadalla ala anna ad-dina yakunu tamma. Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala anazungumza kwamba kauli hii inajulisha kwamba dini inakuwa kamili, wa yakunu naqisa, na inakuwa pungufu. Yani mtu anaweza akawa mkamilifu wa dini na anaweza akawa mpungufu wa dini. Aliposema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, kwa kuliendea lile ambalo litapunguza ukamilifu wa dini yake, kwa huyo atakuwa na mapungufu katika dini yake. Pale anapoonekana mtu anayaendea yale ambayo katika Uislamu moja kwa moja kama mambo yamekatazwa, alafu yeye akaliendea hilo, maana yake huyu ni mpungufu wa dini. Kwa maana kila mmoja anatakiwa ajichunge hilo, na ndiyo ucha Mungu. Yaani kila mtu anatakiwa ajichunge hilo, kuangalia yepi ambayo mimi nayoendea. Ukijiona kwamba wewe unakuwepo katika munkarati, yani manake manhiyat, mambo yaliyokatazwa, huo unaingia ingia, basi we mwenyewe uhesabu nafsi yako kwamba mimi nina mapungufu katika dini yangu. Kwa ili uwe kamili katika dini yako, kujiepusha na kila lile ambalo limekatazwa katika Uislamu. Sheria imekataza, naha shar'an dhalik, kwamba sheria imekataza juu ya hilo, kujiweka mbali ndio kuikamilisha dini yako. Sasa kwa hiyo dalili hii inafahamisha kwamba hadithi hii inafahamisha kwamba dini inakuwa kamili, yani dini ya mtu, na kadhalika inaweza ikawa naqisan, ikawa dini yenye kupunguka, yani yenye mapungufu.
Bihasbi at-tasarrufati sahibi, kulingana na ile mienendo ya huyu mtu mwenyewe. Yaani tasarrufati zako zitakavyokuwa, mienendo yako ndio inafahamisha kwamba wewe dini yako iko tamam au dini yako inakuwa ina mapungufu. Walmuslim yahtamu biikmali dinihi, na Muislamu anatilia umuhimu jambo la kukamilisha dini yake. Muislamu anatakiwa atilie umuhimu mambo ambayo yatapelekea dini yake kusimama vizuri. Ukiangalia kule nyuma katika hadithi iliyopita, maana haitukum anhu fajtanibuhu, yale ambayo yote nimekukatazeni kwayo yaacheni, yani jiepusheni nayo, sio tarku tu, alitinabu anhu, fajitanibuhu, jiepusheni nayo hayo, kwa sababu hayo yanawapelekea nyinyi kuwa na mapungufu katika dini yenu. Unapojikuta wewe unaingia ingia katika mambo machafu machafu, mambo yaliyokatazwa katika upande wa sheria, ukijikuta na wewe unaingia ingia huko, basi hesabu nafsi yako kama wewe bado dini yako ina mapungufu, ijakaa sawa sawa. Kwa hiyo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabu nafsi, zihesabu nafsi zenu kabla hazijahesabiwa. Wazinuha qabla an tuzanu, kama qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kwa hiyo nataka uiangalie, wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, na yale ambayo nimekuamrisheni basi mimbabil istitaa, yaendeeni kiasi mwezavyo, kwa maana mnaamrishwa mjipinde katika kuyaendea yale ambayo mna uwezo nayo, yani yale mambo yaliyoamrishwa mnatakiwa mjipinde kadiri iwezekanavyo katika kuyaendea hayo, ila haya yaliyokatazwa bilkulliya, yani uache nayo moja kwa moja, kwa sababu ni katika mapungufu ya dini ya mtu kuyaendea hayo ambayo yamekatazwa katika upande wa sheria. Kwa hiyo walmuslim yahtamu biikmali dinihi, Muislamu anakuwa ni mwenye kutilia umuhimu kuikamilisha dini yake. Wayahdharu mimma yunaqisuhu au wayahdharu mimma yunqisuhu au yunaqisuhu, anakuwa na tahadhari Muislamu siku zote anakuwa na tahadhari yale mambo ambayo yatamtia dosari katika dini yake. Muislamu anaishi hivyo, anakuwa mwenye tahadhari wakati wote, na ndio sifa ya mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khalli dhanubi saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, acha madhambi makubwa yake na madogo yake, huo ndio ucha Mungu. Wasna'i kamashi fawqa ardhi thara au fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara, kuwa kama mtembea katika ardhi yenye miba, anachukua tahadhari zile miba anazoziona zitamchoma. Mcha Mungu anakuwa hivyo, ni mwenye kujiepusha na yale yote ambayo yatamtia dosari, yatamtia mapungufu au yataleta mapungufu katika dini yake, ikamfanya yeye ana mapungufu katika dini kwa kuyaendea yale machafu. Mapungufu katika dini yanapatikana pale mtu atakapokuwa mwenye kufumbia macho maasi, Ukifumbia macho maasi, manake tayari unaitia mapungufu dini yako. Na kwa nini isiwe hivyo? Na hali ya kuwa yale ambayo yamekatazwa na Mola wako wewe utakuwa unayaendea. Bila shaka kwamba wewe una mapungufu katika dini yako, bali lililokuwa sawa ni kujiweka mbali na yale aliyo yakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema kadhalika tarkuhu ma la ya'nihi wa mimma yunqisu dini al-insan, kwa maana na yale ambayo yenye kutia mapungufu katika dini ya mtu. Anasema Sheikhna ya kwamba annahu yatadakhalu fima laysa min shu'unihi, yale ambayo yanatia mapungufu katika dini ya mtu yanaingia katika yale ambayo hayamuhusu yeye. Kila jambo ambalo utaliona kwamba hili litatia mapungufu katika dini yangu, hilo halikuhusu, hilo usiliendee hilo, kwa maana halikuhusu wewe katika dini yako, linaleta mapungufu utakapoliendea. Kwa hiyo hilo halihusiani na Muislamu kufanya hilo, ni jambo ambalo halihusiani na mtu kuwa na dini alafu akaliendea hilo. Kwa hiyo ma la yaanihi, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha kwake lile ambalo halimuhusu. Ukiona hili lileta mapungufu katika dini yangu, basi liweke mbali, halikuhusu ile wewe, achana nalo, kwa sababu linaingia katika yale ambayo laisa min shu'unihi, sio katika mambo yake. Wama laisa min ikhtisasihi, na al-ikhtisas ni katika mambo ambayo yeye hahusiki nayo, hayo ajiweke mbali nayo. Haya ndiyo mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, na hivi ndivyo anavyotakiwa awe Muislamu. Kun muhadhiran, kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari wakati wote. Ukiona jambo hili sio zuri, lili baya, bila shaka achana nalo. Jana tumeona katika hadithi namba 11, hadithi namba 11 ameeleza huku nyuma jana, akasema daa ma yaribuka ila ma la yaribuka min babi tahadhari, acha linalokupa shaka, yani lile ambalo linakutia shaka achana nalo, ila ma la yaribuka, na uliendee lile ambalo alikupi shaka. Haya yote yanaenda katika mlango wa tahadhari, yaendee yale ambayo yako katika uwazi, yani yanafahamika na wewe unayafahamu kwamba hili liko hivi. Ukiona hili lina kidogo lina silielewelewi, basi ni bora kuliacha, alafu subiri kwanza bayani, subiri ubainifu. Ikikudhihirikia kwamba kumbe hili liko hivi, na sio kujenga uadui mathalan, kwa sababu annasu a'daa ma jahilu, siku zote watu wanakuwa maadui kwa yale wasioyafahamu. Sasa wewe kuwa muhadhiran, kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari tu kwamba ili mimi silifahamu fahamu vizuri jinsi mwelekeo wake ulivyo, ngoja kwanza niliache kwanza, alafu tafuta ufafanuzi juu ya hilo, kwa sababu innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihati la ya'lamuhunna kathirun minan nas, ili usije ukaivuruga. Hizi hadithi zote Zinazungumza katika jengo moja la Uislamu, na tunafundishwa adabu sisi Waislamu namna gani ya kutaamali katika dini yetu. Tunatakiwa yepi tuyafanye na yepi ambayo hatutakiwi kuyafanya. Ukiishi katika hali kama hii, siku zote utakuwa wewe ni muhadhiran, mwenye kuchukua tahadhari na utaishi katika hali ambayo utakuwa ni aslam zaidi, mwenye kusalimika zaidi, kuisalimisha dini yako na heshima yako. Utakuwa mwenye kusimama mstari wa sawasawa na hutokutwa katika yale ambayo bidharuri yanafahamika juu ya uharamu wake na mahadharisho yake. Kwa hiyo tunafundishwa katika Uislamu katika hadithi hii ya kwamba min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha lile ambalo lisilo muusu. Wallahu a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.